Group tatu ama kuna three types of fans. Kuna King Kiba fans, kuna Konde Gang na kuna Simba fans. How do you think it affects generally the music industry of Tanzania? Ile the way they've divided themselves.
Yeah, kila kitu kina faida na hasara. Huu ushindani mostly wa ALIKIBA labda na Diamond umekuwa mkubwa kama ulivyo Simba na Yanga Tanzania. So ni ushindani ambao kwa biashara una faida kubwa kwa upande wetu sisi, hata yaani haya makundi mawili, kwamba ukiutumia kibiashara unaleta faida, lakini kwa wasanii wengine nafikiri sometimes unaufanya mziki kama kidogo unadumaa, kwa sababu watu wanachukulia sana serious. If kama haupo katika either of these two, hauko associated either na hawa watu wawili, ni ngumu sana kufanikiwa. Lakini wapo wanaofanikiwa, lakini japo wangefanikiwa kwa kiasi kikubwa kama wangekuwa katika hizi nani pande mbili. Yeah, wapo ambao wanajitahidi wanafanikiwa na nini na nini, lakini kila mtu Mungu amemwandikia kile ambacho anastahili kukipata, na wanaotakiwa kupata wanapata. Yes.
Ah, na sasa nikuulize, unaweza kutuambia kama hii album launch peke yake mmetumia hela kama approximately ngapi?
First of all, this is not an album launch. Hii ni listening party. We'll do
Oh yeah, no, like album and the listening party zote mbili.
yeah, so tutafanya launch baadaye. Yes, after watu wakishasikia nyimbo na nini, then tutafanya concert. We are planning to go on tour ya hii album, Only One King tour. So right now ni ngumu kusema tunatumia kiasi gani, lakini pia sisi sio watu ambao tunapenda sana kutaja numbers. Yes, ni vitu ambavyo vinatakiwa viwe ndani. Tumeamua tuwe hivyo na nafikiri tutaendelea kuwa hivyo. Yes.
Naulizaje, unajua in the past umesema you've been with ALIKIBA for the past 8 years, yeah? Na kusema ukweli hajakuwa unajua akirelease nyimbo, amekuwa ni kama he's doing it for fun. How have you guys been making money?
Alhamdulillah, Mungu anasaidia, tulikuwa tunatengeneza pesa. Na ndio maana tunaweza tukasogea. Na ndio maana ukiangalia wasanii ambao walianza na ALIKIBA, wengi wao sasa hivi hawapo katika mainstream. Yaani sio wakubwa kama ambavyo ALIKIBA yupo. Wengine wapo wanajaribu, lakini bado hawapo katika ile A-list cream ya artist. Wasanii wengi wanajitahidi kuendelea kupambana, lakini Ali yupo. Yaani yupo pale for a reason. Yes.
Kwa hivyo biashara mlikuwa na gani zingine?
Biashara ilikuwa inafanyika. Kila biashara ina strategy yake. Kuna wasanii mwingine anataka kutoa nyimbo kila mwezi, kuna msanii mwingine anataka kutoa nyimbo kila wiki, lakini kuna mwingine anaamua kama nitatoa nyimbo kadhaa then nita stop kwa muda fulani, niwape watu wa enjoy hizi nyimbo, then atafanya wakati kitu kingine baada ya muda fulani. Lakini tuliangalia kila kitu unakiangalia kwa faida na hasara. Kwa hiyo safari hii tukasema kwamba mashabiki wetu sisi wanataka tufanye mziki back to back, kutoa nyimbo back to back. Kwa hiyo this is what we are giving them ambacho wanakitaka, na sisi tunafanya mziki sio kwa ajili yetu, tunafanya mziki kwa sababu ya fans, na fans wanachokitaka ndio ambacho wanatakiwa kuwapa. Kwa hiyo we are giving them what they want.
Ah, okay, that's very good. Swali la mwisho. Naona Watanzania wamepanga kila mtu anatoa mapiano. ALIKIBA ana mpango wa kutoa na mapiano song?
Currently kwenye KingsMusic we have amapiano songs, lakini Ali strategically sisi tuliamua kwamba aupishe kidogo muziki. He doesn't like to go with the trends, so amapiano imekuwa kama muziki wa fulani ambao ni trend music. Yeah, he likes to do classics. That's why ukisikiza hii album ya Only One King, in just one day you can feel kwamba it will be a classic album. Yes, we didn't want to get into kufanya mziki ambao ungekuwa nani, ambao ungeweza kupita tu, ungesikizika siku mbili tatu na nini, lakini sio, ni mziki mzuri na hopefully hapa katikati anaweza kawa sio nyimbo yake, lakini kashirikishwa na mtu anafanya mapiano, anaweza kufanya. Yes.
Ah, kwa hivyo tunatumai unajua atatoa ngoma hivyo hivyo kwa sababu he's now decided to go back to the game kabisa kabisa.
He has never stopped. Yani anachukuaga tu time kufanya mambo yake. Yeah, kwa sababu kuandaa mziki mzuri inachukua time. Yani kuandaa kitu kizuri hutakiwi kukurupuka. Kwa sababu kama leo unataka kuniambia Mwana ina miaka labda 6 7, lakini ukija hapa Kenya ni one of the biggest songs. Ida. Lakini kwa wasanii wengine nafikiri sometimes unaufanya mziki kama kidogo unadumaa, kwa sababu watu wanachukulia sana serious. If kama haupo katika either of these two, hauko associated either na hawa watu wawili, ni ngumu sana kufanikiwa.
Lakini wapo wanaofanikiwa, lakini japo wangefanikiwa kwa kiasi kikubwa kama wangekuwa katika hizi nani pande mbili. Yeah, wapo ambao wanajitahidi wanafanikiwa na nini na nini, lakini kila mtu Mungu amemwandikia kile ambacho anastahili kukipata na wanaotakiwa kupata wanapata. Yes.
Ah, na sasa nikuulize, unaweza kutuambia kama hii album launch peke yake mmetumia hela kama approximately ngapi?
First of all, this is not an album launch. Hii ni listening party. We'll do
Oh yeah, no, like album and the listening party zote mbili.
Yeah, so tutafanya launch baadaye. Yes, after watu wakishasikia nyimbo na nini, then tutafanya concert. We are planning to go on tour ya hii album, Only One King tour. So right now ni ngumu kusema tunatumia kiasi gani, lakini pia sisi sio watu ambao tunapenda sana kutaja numbers. Yes, ni vitu ambavyo vinatakiwa viwe ndani. Tumeamua tuwe hivyo na nafikiri tutaendelea kuwa hivi. Yes.
Naulizaje, unajua in the past, umesema you've been with ALIKIBA for the past 8 years, yeah? Na kusema ukweli hajakuwa unajua akirelease nyimbo, amekuwa ni kama he's doing it for fun. How have you guys been making money?
Alhamdulillah, Mungu anasaidia, tulikuwa tunatengeneza pesa. Na ndio maana tunaweza tukasogea. Na ndio maana ukiangalia wasanii ambao walianza na ALIKIBA, wengi wao sasa hivi hawapo katika mainstream. Yaani sio wakubwa kama ambavyo ALIKIBA yupo. Wengine wapo wanajaribu, lakini bado hawapo katika ile A-list cream ya artist. Wasanii wengi wanajitahidi kuendelea kupambana, lakini Ali yupo. And yupo pale for a reason. Yes.
Kwa hivyo biashara mlikuwa na gani zingine?
Biashara ilikuwa inafanyika. Kila biashara ina strategy yake. Kuna wasanii mwingine anataka kutoa nyimbo kila mwezi, kuna msanii mwingine anataka kutoa nyimbo kila wiki, lakini kuna mwingine anaamua kama nitatoa nyimbo kadhaa then nita stop kwa muda fulani, niwape watu wa enjoy hizi nyimbo, then atafanya wakati kitu kingine baada ya muda fulani. Lakini tuliangalia kila kitu unakiangalia kwa faida na hasara. Kwa hiyo safari hii tukasema kwamba mashabiki wetu sisi wanataka tufanye mziki back to back, kutoa nyimbo back to back. Kwa this is what we are giving them ambacho wanakitaka, na sisi tunafanya mziki sio kwa ajili yetu, tunafanya mziki kwa sababu ya fans, na fans wanachokitaka ndio ambacho wanatakiwa kuwapa. Kwa hiyo we are giving them what they want.
Ah, okay, that's very good. Swali la mwisho. Naona Watanzania wamepanga kila mtu anatoa mapiano. ALIKIBA ana mpango wa kutoa na mapiano song?
Currently kwenye KingsMusic we have amapiano songs, lakini Ali strategically sisi tuliamua kwamba aupishe kidogo huu mziki. He doesn't like to go with the trends, so amapiano imekuwa kama.